Stefan Aziz Ki amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Ali Salim Katoro alibashiri upande, lakini hakuweza kuinasa. Hapa ndipo ambapo Ramangozi anakuambia kuwa na followers wengi sio kigezo cha kupata blue tick. Kwenda upande sahihi sio uhakika wa kudaka mkwaju wa penalty. Penalty ni moja kwa moja. Haya, Saidi Ntibazonkiza, antibiotic dhidi ya Djigui Diarra. Saido anacheza Djigui Diarra, screen protector. Moment. Pacome Zouzoua anakosa mkwaju wa pili wa penalty. Wamekosa mbili, wamefunga 1-1. Na ni penalty ambayo inakwenda kupigwa sasa na Willy Essomba Onana. Amechagua kushika mdomo Clatous Chota Chama. Wewe umechagua kushika nini? Willy Essomba Onana into the back of the net. Willy Essomba Onana anakataa kufanya kile ambacho alikifanya Saido Ntibazonkiza na Khalid Aucho. Anaweka kambani mkwaju wa penalty. Alichokifanya Djigui Diarra ni mtu ambaye ametikisika tu kama mtete uliopigwa na upepo. Sasa ni zamu ya jeshi yao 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 Kouassi Attohoula, nyota mwingine mpya wa Young Africans katika jukumu jipya la kupiga mkwaju wa penalty kwa wananchi. Haya, Yao Kouassi mbele ya mlinda mlango Ali Salim Katoro. Jeshi! Sio kila jeshi linashinda kila vita. Jeshi la Yao Kouassi limekutana na msitu mzito wa Ali Salim Katoro kwa mara nyingine tena. Penalty ya tatu katika upande mmoja, zote zikidakwa na Ali Salim Katoro. Hivi huyu ndio mliosema kwamba hajui kudaka penalty Morocco? Hebu naombeni mnijibu vizuri. Aliyewadanganya Young Africans kwamba Ali Katoro ni mbovu kwenye kudaka mikwaju ya penalty, awarudishie chenchi. Aliwaongopea pakubwa, amedaka mkwaju wa tatu wa penalty. What a big night for him. Baada ya kazi aliyoifanya Ali Salim, sasa anakwenda kuifanya kazi Jean Otos Baleke. Mliosema kwamba maji ya kuoga Tanga yanawekwa iliki, nendeni mkawawekee Simba waoge. Wanatoa ngao ya jamii katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Kila maua yenye harufu nzuri wapewe Simba. Kila kinachostahili furaha basi kiko katika nyuso zao. Mashabiki wekundu wa Msimbazi wanaikamata Tanga, wanaikamata Tanzania, wanachukua rangi nyekundu na nyeupe na kuipaka nchi hii ya Samia Suluhu Hassan.